Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, litukuzwe jina lako tena jioni hii ya leo unayoifanya kuwa njema kabisa kwa ajili yetu kutokea mahala pa madhabahu, kutokea mji wa Bwana na Praise Power, na kwa umbali wowote aliko msikilizaji huyu wa nguvu katika neno. Hivi ndivyo ninavyokusihi kwa mara nyingine, tumia tena kinywa hiki cha udongo kwa kusudi la kuyapitisha yale yaliyo ya kiungu. Gusa maisha ya msikilizaji huyu kwa namna ambayo hapana mkono wa mwanadamu ungeweza kumgusa. Mpe kuuona wema wako katika nchi ya walio hai. Mpe kutimiziwa mashauri na makusudi yako sawasawa na matumaini yake. Acha kutamkwa kwa sauti ya neno lako, kuambatane na uponyaji, kuambatane na ukombozi, kuambatane na majawabu ya kiungu kwa kila anayeambatana nami saa hii, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Naam, ninakusalimu mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio, na kwa kila mmoja ambaye unanifuatilia kupitia ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook na Hebron Media kwa wale walioko katika YouTube. Jina la Bwana litukuzwe. Hii ni Julai 9, siku ya 9 ya mwezi huu wa 7, katika majira ya saa hii tunapoanza nguvu katika neno. Kwa wale wote ambao umeambatana nami kwa mfululizo wa series za maisha yako na hatima yako, nina hakika kabisa maisha yako hayako vile yalivyokuwa kama una uzingativu na usikivu wa kuzingatia yale yanayokuja kwako kwa sauti ya Roho wa Mungu. Majuma machache yaliyopita, kabla ya juma lililopita, nilikuwa nikinena nawe kuhusiana na kuvuka mpaka ili kuitimiza hatima yako, yaani kuvuka vizuizi. Na juma lililopita nilikugusia kuhusiana na kukaa chini ya ulinzi wa nabii anayeyafunika maisha yako ili uweze kutimiza hatima yako. Na leo hii nitakuwa nikigusa kwa upekee wake. Umehifadhiwa, umelindwa ili uitimize hatima yako. Umehifadhiwa, yani uko preserved, umehifadhiwa, umelindwa ili uweze kuitimiza hatima yako. Mpendwa msikilizaji, hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa kama kwa bahati mbaya machoni pa Mungu. Yeremia 29 mstari ule wa 11, maandiko yananena, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za usoni. Mungu kamwe hakuwazii wewe yaliyo mabaya. Kamwe Mungu hajamwazia awaye yote yaliyo mabaya. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mungu ana makusudi yaliyo mema. Wako wale ambao huwa wanadhani mema na mabaya yote yanatoka kwa Mungu. La hasha. Mungu huweza kuyatumia mabaya kwa kusudi la kuwapatia mema wale wampendao. Lakini katika ghala za Mungu mbinguni hakuna hazina ya mabaya. Katika hazina za Mungu hakuna hazina inayobeba yoyote yaliyo mabaya. Kwa Yeremia anayetupatia ufunuo huu, mambo makubwa matatu inayokupasa kuyazingatia. Jambo la kwanza Ni kwamba yale aliyoyaumba Mungu, yale aliyoyatenda Mungu, yale ambayo ni matokeo ya kazi ya Mungu, mara zote yametengenezwa kwa namna ambayo yatavuka kile tunachokiita kipimo cha nyakati, yani the test of time. Katika ulimwengu wa wale tunaoishi maisha ya rohoni, kuna vipimo kadha wa kadha watu huwa wanaweza kuviishi ili wavivuke, waiendee hatima yao. Kuna kitu tunakiita the desert test, yani maisha ya mtu anayeishi akiwa katika nyika na jangwa. Huyu mtu anakuwa hana msaada wowote kwa mtu yoyote. Kama Mungu hana majawabu yake, wanadamu hawana cha kumsaidia. Yuko katika kipimo cha nyika na jangwa. Ndiko Roho wa Mungu mwenyewe alimpeleka Yesu nyikani ili ajaribiwe kwa siku 40. Alifunga akiutafuta uso wa Mungu. Kuna kipimo ambacho huwa tunakiita ni kipimo kinachohusisha familia, yani the family test. Kuna namna ambayo Mungu anapotaka kukupeleka umbali fulani, wale walio karibu nawe wanaweza kuwa sababu ya kizuizi, iwe ni kwa sababu wanakutakia mema au kwa sababu wanakutakia mabaya. Na hapa namaanisha nini? Wale wanaokupenda sana kiasi kwamba wakakuzuia usifunge, wakahakikisha unakuwa na mlo wakati wote, wanakupenda na kukujali, lakini wanapingana na ajenda ya Mungu. Na wale ambao wanapingana nawe na kupambana nawe kama ndugu zake Yusufu, wanapingana na ajenda ya Mungu. Moja ya mambo yaliyo magumu kabisa kwa maisha ya kila mmoja wetu ni kupambana na watu unaowapenda. Unawatakia mema, lakini wanapogeuka wakawa adui zako. Hiyo huwa ni kati ya vipimo vilivyo vigumu kabisa kwa mtu kuvivuka. Na kuna kipimo ambacho huwa tunakiita kipimo cha uaminifu. Mungu huweza kukupitisha mahala ukakutana na maisha ya mtu ambaye anachokitaka kwako ni kuona unaweza kuwa mwaminifu kiasi gani, ili akuamini kwa dhamana zilizo nyingi zaidi kiasi gani. Na mwisho huwa kuna kipimo ambacho tunakiita kipimo cha nyakati, yani the times test au the test of time. Hiki ni kipimo ambacho kuna mambo unataka yatendeke sasa, na mambo hayo huoni yakiwa yametendeka, au kuna mambo yalitendeka tayari unataka yadumu kuendelea na wewe kwa namna iliyo nzuri, lakini mambo hayo yame-expire, yanaondoka mikononi mwako ukiona yameshindwa kustahimili kipimo cha nyakati. Yale aliyoyaumba Mungu, yale aliyoyatengeneza Mungu huwa yanashinda vipimo vyote, hata kipimo cha nyakati. Hivyo yanashinda kila namna ya presha inayoletwa kinyume nawe. Utashinda kila namna ya upinzani, kila namna ya resistance inayokupinga kwamba usiende, usiyatende yaliyo ya Mungu. Yale aliyoyatenda Mungu yatapita na kushinda vipimo vya nyakati. Pili, jambo la kutambua ni kwamba Mungu aliyoumba hawezi kuruhusu uishie kuwa mtu uliyepotea bila ya thamani yoyote. Hakuna aliyemuumba Mungu alafu akamwacha apotee tu bila ya kuona kwamba kuna nini cha maana. Hakuna namna ambayo Mungu alikuumba alafu eti alikuumba ukiwa huna sababu kwa nini alikuumba. Alikuumba kwa sababu kuna makusudi. Alikuumba ili kusudi uweze kutambuliwa na utimize hatima yako. Si mtu ambaye uliumbwa bila ya kusudi lolote. Na Tatu, ambayo ndiyo msingi wa kile ninachokinena jioni hii ya leo, ni kwamba wote wanaobeba hatima ya Mungu, hawa huwa wanavutia ulinzi wa Mungu. Mungu anakulinda na kukuhifadhi ili ukaishi ukitimiza hatima yako. Watu wachache nitakaowagusia hapa jioni hii ya leo ndio watu naotaka maisha yao yanene na maisha yako, kwamba mikononi mwa Mungu utakuwa salama, kwani yale ambayo Mungu ana makusudi nayo, hayo huwa anayalinda. Wale wote ambao Mungu anawakusudia, hao huwa anawalinda. Mtu wa kwanza ni Yusufu hapa. Katika moja ya nyakati, ndugu zake 10 walifanya maamuzi. Wakasema, yule bwana ndoto anakuja, ngoja aje, nasi tutamuua, nasi tutaona ni nini kitatokea kwa habari ya ndoto zake. Na maandiko yanatuambia alipofika mahali pale, aliwapa chakula, nao wakasema tutakula, tukimaliza kula ndipo tutamuua. Mara nyingi nimenena nawe ya kwamba anayekula mlo wako mezani pako hawezi kukua. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Wakapatana kumuuza, wakamchinja kondoo, wakachovya vazi lake katika damu. Hii inamaanisha nini? Mnyama alikufa mahala pa kifo cha Yusufu. Kwa lugha nyingine ni kanuni ile ile ya ukombozi. Kristo Yesu amekufa kifo chako wewe. Yeye amekufa kifo chako. Na hapa ninachotaka upokee ni kuona jinsi ambavyo Mungu amekwisha kutenda yote anayokusudia kuyatenda ili kusudi wewe upate kuwa salama. Amekwisha kuyatenda yale yote aliyokusudiwa kuyatenda, ili yule mwana kondoo atakayechukua kifo chako ukiisha kubeba hukumu ya kifo awe amekufa na wewe uachiliwe kwenda ukiwa huru. Mwisho wa yote, ndoto zile walizoamini kwamba wameziua na kuzimaliza zilikuja kutimizwa. Walipiga magoti kwa Yusufu na wao waliponywa kwa yale ambayo Mungu aliyatenda kwa mkono wa Yusufu. Ndoto zile zilizoonekana kuwa ni ubatili mtupu zilitimizwa na Mungu akajitukuza katika maisha ya Yusufu. Mtu wa pili wa kumzingatia hapa ni Musa. Maandiko yanatueleza hatari nyingi ambazo Musa alizikabili. Kuanzia mara anapozaliwa, alizaliwa chini ya hukumu ya kifo, kwamba watoto wote wa kiume lazima wauawe. Watoto wote wa kiume wa Waebrania, Farao ametoa amri lazima auawe. Musa walikataa kumuua, na waliokataa kumuua hawa ni wale wale wakunga waliokuwa wamepewa jukumu la kuwaua watoto. Hii inaanza kukwambia Mungu akiwa ametambua ya kwamba hatima yako ni lazima itimizwe, hata wale waliokusudiwa kukutenda mabaya watakuwa walinzi na wahifadhi wa uhai wako. Si hivyo tu, walimchukua Musa wakamweka katika kisafina, wamemweka katika kikapu, wameweka hicho kikapu kwenye mto, na hapo kuna mianzi, kuna kila namna ya majani yaliyomzunguka Musa. Mamba hawakuja kuchukua kisafina kile, viboko hawakuja kuking'ata kisafina kile, wala hakuchukuliwa na mtu mwingine yoyote asiyehusika. Mungu alikuwa kazini akilinda kisafina, na akaruhusu binti Farao kuja kumchukua Musa kutokea pale. Hii unayoweza kuidhania kama ni bahati nasibu, Mungu alikuwa anajua anavyoongoza hatua za miguu ya Musa ili akaitimize hatima yake.
Musa, mtu ambaye atakuja kuipiga Misri na kuisambaratisha kabisa kwa miaka ijayo, alilelewa na ikulu ya Farao, akalishwa, akatunzwa, akahifadhiwa, akasomeshwa. Waganga na wachawi wa Farao, ramli zao hazikuambia kwamba huyu mnayemlea hapa ni mtoto hatari atakayekuja kuangamiza kila kitu hapa siku moja. Mungu alimuhifadhi Musa. Kwa sura nyingine, amehifadhiwa na mikono ya wale wenye dhamana ya kumuua. Amehifadhiwa na uumbaji, yani maji, majani, wanyama na viumbe wa kwenye maji. Amehifadhiwa na mikono isiyokuwa sahihi kuja kumchukua, kumpeleka kusikoeleweka. Amehifadhiwa na nguvu za giza. Kumbuka, ikulu ya Farao imezungukwa na wachawi, waganga, wasihiri ambao haikuwa kazi kwake kuambia njooni mumuonyeshe Musa kwamba fimbo kuwa nyoka sio kitu kigeni kwetu. Hawa uganga wao na uchawi wao haukuweza kuona kabisa kama ni nyota au kama ni viganja au kama ni macho ya Musa kwamba huyu mtu ni mtu hatari katika ikulu ya Farao, hapaswi kuachwa akiwa hai. Mpaka siku Musa anaporejea kutoka Midian akiwa na sauti ya ukombozi, Farao, hivi ndivyo asemavyo Bwana, waache watu wangu waende wakanitumikie. Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza, ni mzaliwa wa kwanza wangu mimi. Usipotaka nitamuua mzaliwa wako wa kwanza. Siku ile ilikuwa ni mapambano kati ya Mungu wa Israeli na miungu wa Misri. Nao walijuta kwa nini walimpa hifadhi mtu ambaye hawakujua kwamba yuko upande wa Mungu wa kweli, Mungu aliye hai. Mungu huyu na akupe wewe kuhifadhiwa na kulindwa. Waliojipanga kukuangamiza wakasimame upande wako, uumbaji na usimame upande wako, wanyama na wasimame upande wako, vilindi vya maji na visimame upande wako. Giza kamwe lisione hatima yako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Umehifadhiwa ili ukatimize hatima yako. Mtu wa tatu huyu ni Daudi. Daudi ni kati ya watu ambao wamepita yaliyo mengi. Yeye ni muhanga wa roho ya kukataliwa kwa wazazi wake na familia yake mwenyewe. Hawakumkubali kabisa. Ndiye anayetuandikia Zaburi sura ya 27 na mstari wa 10, anasema, tazama, wazazi wangu watanikataa, wazazi wangu wamenikana, lakini Mungu amenikaribisha kwake. Huyu mtu alijua kukataliwa. Wengi tunasoma habari ya Samuel wa kwanza sura ya 16, namna ambavyo Samuel nabii wa taifa amekuja katika familia ya watu hawa, na mzee Yese ameambiwa ita watoto wako wote. Mzee Yese akaita watoto 7, naye akamwacha Daudi nje, wala hakuongelea habari yake. Mtu ambaye hata katika siku anaandika Zaburi 51 anajieleza kuwa ni aina ya mtu ambaye kwa hakika baba yake na mama yake ananena walinitunga mimba katika dhambi, katika hali ya dhambi. Mungu huyu na akutazame, akukaribishe kwake, maana ukikubaliwa na yeye wanadamu hawawezi kukukataa. Si hivyo tu, Daudi ananena ushuhuda wake. Hatua iliyofuata, Daudi alipambana na simba na dubu kwa uaminifu wa kuchunga mifugo ya nyumba ya baba yake. Hatua iliyofuata, Daudi alipambana na Goliati kwa ajili ya taifa lake mwenyewe. Hii ungeweza kudhani kwamba sasa inampa mtu huyu pumziko na maisha ya mtu ambaye angalau anaweza kufikia mahala pakuwa sasa amepata mwelekeo wa maisha. Lakini la hasha, kilichofuata mara baada ya hapo, Sauli mfalme anakuja na fumo lake na mkuki ili aweze kuangamiza maisha ya Daudi.
Akaandamwa na majeshi ya taifa lote kwa muda wa karibu miaka 18. Anaishi kama mkimbizi na kuwindwa. Anajieleza mwenyewe kwamba mnamuinda kama mtu mnaomuinda sungura, na mimi ni mtu mdogo mnyonge katika taifa hili. Kwa nini? Ni jambo ambalo ameishi akikabiliana na adui hatari siku zote, kuanzia katika nyumba ya baba yake, simba na dubu, Goliati, hatimaye mfalme mwenyewe na majeshi yake. Mungu alimhifadhi Daudi, alimhifadhi Daudi na kila namna ya roho ya kongwa la mauti lililokuwa likimwandama na kumtafuta. Ndivyo maandiko yanavyotueleza Mungu aliona ndani yake. Ni kwa jinsi gani leo hii dunia yote tunapokea uvuvio wa baraka kwa kuwako zaburi za Daudi. Karibu nyingi ya zaburi hizi aliziimba akiwa hayuko katika hali ya furaha. Nimenena katika majuma mawili yaliyopita wakati tukinena kwa habari ya mimi sitaingia katika mtego wa kumi hawa. Alipandika Zaburi sura ya 3, alikuwa amezungukwa na majeshi huku akinena, mimi sitaogopa makumi elfu ya watu watakapojipanga kinyume nami. Haikuwa sukari kwake, haikuwa mtunzi wa wimbo, alikuwa anaimba mawimbi ya roho yanayozunguka ndani yake. Anaponena toba yake ya Zaburi ya 51 au Zaburi sura ile ya 32, au yeye aketie chini ya uvuli wa mwenye enzi sura ya 18 au ya 91. Unaponena habari ya zaburi hizi, unanena uvuvio wa pumzi ya Mungu katika maandiko, kwa kuwa maisha ya mtu yalikuwa yamefungamana na kumtegemea Mungu 100%, na Mungu ndiye alikuwa akitaka hali ile anayoipitia azalishe yale yatakayokuwa majawabu kwa maisha ya wengi katika siku za usoni za maisha yake. Kando ya kwamba alikuwa mtu aliye mfalme wa tofauti, ambaye hata Israeli ya sasa haineni mfalme yoyote wa Israeli, wala haineni kwa kina kuhusiana na Ibrahim baba yao, Isaka au Yakobo. Inanena kuhusiana na Daudi kuwa ndiye mfalme wao. Tazama kile kinachotokea. Daudi ndiye aliyemzaa mtoto aliyejenga hekalu ambalo mpaka kesho kutwa linapambaniwa na kila namna ya ngome za dini ambazo zinatamani kusema hapa ni petu. Nanena habari ya hekalu la Suleiman. Je, nini kingetokea kama Daudi angeuawa na dubu au simba? Hakuna mtu ambaye angekuja kunena habari za Suleiman. Hakuna mtu ambaye angekuja kunena habari ya hekalu lenye kumtukuza Mungu. Kuna watu ambao pengine hatima yako inaweza isiwe ya kubeba mambo yaliyo mengi makubwa ya fahari. Pengine hatima yako wewe ni ya kumzaa mwana, na mwana huyo awe nguzo ya tegemeo duniani. Utakuwa umetenda hatima yako kwa hakika. Mara nyingine nimewahi kukueleza kuhusiana na mwanamke ambaye anaitwa Susan Wesley, aliyekuwa na watoto kama 19 kutoka tumboni mwake. Alidumu akiwaombea masaa 5 kila siku. Angekuwa ni mtu ambaye ameyadhabihu maisha yake yote kuhakikisha ya kwamba watoto wake wanapata thamani ya kutimiza makusudi yao. Kwa tumbo la mwanamke huyu tunapata watu marevivalists wawili, Charles Wesley na John Wesley, mwimbaji. Huyu mwingine mhubiri na mwingine ni mwimbaji, ambao maisha yao yamegeuza kabisa nyakati za kanisa tulilonalo sasa. Ungeweza kudhani pengine huyu mama na yeye angekuwa na umaarufu wake mwingine wowote, lakini ilimtosha kwamba amezaa mwana na mwana huyo ametimiza hatima yake. Yeye imemtosha. Mungu huyu na akupe wewe kuhifadhiwa. Usione kaburi, usione jeneza, usione mauti kabla hujatimiza yale aliyoyakusudia Mungu katika maisha yako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wanne na wa mwisho huyu ni Paulo mtume. Moja ya mambo yanayoshangaza sana katika maandiko tunayesoma katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 11 na kuanzia mstari wa 23 hadi wa 28, ni mambo ambayo ni ushuhuda wa Paulo kwa namna ambavyo Mungu amemlinda na kumuhifadhi kwa mambo magumu na machungu yasiyoweza kuneneka. Na hatimaye Mungu anapomlinda na kumuhifadhi kwenye haya yote, ananena katika Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 6 kwamba sasa yuko tayari kumiminwa na kwamba yuko tayari kuenenda katika njia ya watu wote. Nitumie fursa ya dakika kama mbili hivi kusoma maandiko haya. Paulo ananena, wao ni wahudumu wa Kristo, na nena mimi ni zaidi, katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Katika mauti mara nyingi. Inamaanisha nini hapa? Paulo anamaanisha nimekutana na mauti uso kwa uso mara nyingi, hata sijui nihesabuje, lakini mauti ikapambana nami, ikashindwa, ikatoweka, na mimi nimeendelea mbele. Mauti imepamiana nami ikasambaratika, na mimi nikaendelea mbele. Anasema kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Hata Yesu alipigwa mijeredi 40 kasoro moja mara moja. Lakini Paulo hapa anasema nilipata mapigo mara 5. Mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi. Kutwa kucha nimepata kukaa kilindini. Mara zote ninapotazama mstari huu wa 25, kama kuna ajabu ninazozishangaa ni hapa ambapo Paulo anasema amekaa mchana kutwa, amekaa usiku kucha kilindini. Unaelewa kilindini ni chini ya bahari, na huyu mtu amekaa huko, Mungu akamhifadhi, akatoka kwa muda wa masaa yote kutwa kucha, ili aweze kutoka huko atokako na aishe akaitimize hatima yake. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za majini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu wa uongo, hata wale ambao wanasema ni wapendwa na wao wanamkiri Yesu, lakini kumbe wana visu vyao, wana mikuki yao, wanamwinda Paulo. Ananena hao nao Mungu alinihifadhi na mkono wa madhara yao. Katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, na katika njaa na kiu, na katika kufunga mara nyingi. Anatofautisha wakati akiwa na njaa kwa sababu hana chakula, na wakati akifunga kwa sababu ya mfungo. Anasema na katika baridi na kuwa uchi, kule kuwa mtupu, hana cha kuvaa. Baghairi ya mambo haya ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Hatimaye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 anasema sasa niko tayari kumiminwa. Huko kwingine kote akiwa anayepitia yale alipitia yote akiwa hayuko tayari, alikataa kuuawa, alikataa kifo. Maandiko yanatueleza sawasawa na yale yaliyomtokea katika Matendo ya Mitume 19 na jinsi ambavyo katika moja ya nyakati, katika moja ya safari zake za kiutume, Amekutana na mengi yaliyotosha kuondoa uhai wake. Katika moja ya nyakati alipopigwa mawe wakadhani kwamba amekufa, wakamburuza nje ya mji wakamtupa akidhani wanatupa maiti. Naye ananena, nikiwa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu nikatamani kubaki huko, lakini nilipowatazama ninyi hapa duniani nikaona mnanihitaji, basi nimechagua nibaki kwa ajili yenu. Lakini kwa hiari na utashi wangu mwenyewe ningetamani kukaa pamoja na Bwana. Huyu ni kielelezo cha mtu ambaye maandiko yanataka uone ya kwamba Mungu akiwa anakuhifadhi, anakuhifadhi na majanga yote, anakuhifadhi dhidi ya majanga, hatari, mauti, magonjwa, maradhi, anguko, giza, uchawi, hila za wanadamu, ili wewe uishi ukatimize hatima yako, ili uishi ukatimize hatima yako. Ndivyo anavyonena katika Kutoka 23, 25 na 26 ya kwamba nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, navyo vitafanya vema kama dawa mwilini mwako, naye idadi ya siku zako nitaitimiza, na wala hakutakuwa na aliyetasa kati yenu, wala mwenye kuharibu mimba, wala wanyama wako, wala ng'ombe wako, wala kondoo wako. Hata wanyama wako Mungu anawapa kutimiza hatima yao kwa ajili yako. Hii inakwambia hakuna kinachopasa kumeza uhai wako kabla hujatimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa damu ya mwana kondoo Yesu upewe kulindwa, upewe kuhifadhiwa, upewe kulindwa, upewe kuhifadhiwa, upewe kuwa salama katika jina la uweza la Yesu Kristo. Inagharimu nini kwa mtu kupokea ulinzi na kutimiza makusudi ya kuishi kwako, makusudi ya maisha yako? Na hapa namaanisha the purpose of your existence. Kuna namna ambayo inakupasa kumjua Mungu, kubeba ufahamu wa Mungu. Paulo anatuambia kupitia Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 10 kwamba nataka kumjua yeye na ule uweza na nguvu itendayo, na ule uweza wa kufufuka kwake na ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nimetoka kumnena Paulo hapa na ajabu na ishara alizoziishi, na ni mtu ambaye matendo ya Mungu katika maisha yake yalikuwa si kitu cha kukitafuta, lakini anasema nataka nimjue. Paulo, hujamjua kwa lipi mpaka sasa? Anasema ile siri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna nguvu itendayo kazi ndani yetu ambayo hakuna mwanadamu aliyewahi kumaliza kuijua. Kule kumjua Mungu kutaleta namna unavyoweza kuhifadhiwa maisha yako. Ibrahim akiwa na miaka 75 ndipo alianza kutambua kusudi la hatima yake. Ungedhani kwamba huyu mtu amechelewa, lakini mara safari ya kumjua Mungu ilipoanza, Ibrahim hakuishia mahala pa mtu aliyefedheheka. Musa alikimbia katika ikulu ya Farao, akaishi katika jangwa la Midian kwa miaka 40. Mungu alipokuja ili apate kujitambulisha kwa Ibrahim, kwa Musa, ndiyo nyakati ambazo aliondoka akaliacha jangwa lile na akaishi miaka 40 iliyofuata ya maisha yake akiitimiza hatima yake. Daniel aliyeishi Shushani ngomeni kule Babeli, aliishi akiwa mtu aliyepewa kibali katika nchi. Aliishi kama mtu aliyekuwa na jina lenye nguvu, lenye majawabu, kwa kuwa moyo wake uliwekezwa katika kutafuta uso wa Mungu, naye alionekana kwake.
Muda hautaniruhusu kunena habari ya Esther na Mordekai, watu ambao maisha yao kwa mikono yao Mungu aliliponya na kuliganga taifa lote, akawaokoa na mkono wa hila ya Hamani aliyetaka kuwafuta Waisraeli wote usoni pa nchi. Hivyo ndivyo unavyoweza kuwa na hakikisho ya kwamba Mungu huwahifadhi walio wake, na hasa wale wanaomtafuta wakamjue na kuendelea kumtambua. Mambo matano muhimu yanayohusisha kumjua kwako Mungu. La kwanza, kumjua Mungu ni kujua uhai wako. Kumjua Mungu ni kujua uhai wako. Narudia usemi huu kwa mara ya tatu. Kumjua Mungu ni kutambua uhai wako mwenyewe. Zaburi sura ile ya 36 na mstari wa 9. Maandiko yananena nasi kuhusiana na mtu ambaye anavuviwa ili amjue Mungu. Inanena nini? Maana kwako wewe iko chemichemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru. Katika nuru yako tutaona nuru. Kwa lugha nyingine, kumjua yeye, unajua chemichemi za uzima zinakotoka, na huwezi kwenda gizani kamwe, huwezi kwenda gizani. Pili, kumjua Mungu ni kupata ufahamu, kupata hekima na kupata mwelekeo. Wakati wowote mtu anapoishi maisha ya mkwamo, wakati wowote mtu anapoishi maisha ya sintofahamu, wakati wowote mtu anapoishi maisha ya kutokuelewa kesho yake, wakati wowote mtu anayeishi maisha ya kuwa amepigwa na bumbuazi la akili, mtu huyu kamwe huwa si mtu anayeweza kwenda kwa wepesi. Mwendo kasi, mwendo wa wepesi, mwendo uliohimizwa huwa hauwezi kuja juu ya mtu asiyepewa hekima na mwelekeo wa kiungu. Unahitaji kwenda kwa namna ya wepesi. Ni pale unapomjua Mungu ili akupe hekima na roho ya ufahamu. Jambo la tatu, kumjua Mungu ni kufungamanishwa na nguvu za Mungu. Kumjua Mungu ni kufungamanishwa na nguvu zake au uwezo wake. Daniel 11 mstari wa 32, maandiko yananena, wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda matendo makuu. Watakuwa hodari usoni pa nchi na kutenda matendo makuu. Mpendwa msikilizaji, unaweza kuwa huna maarifa, lakini mtu mwenye nguvu anapokuwako mahala popote, nguvu huwa haziwezi kupuuzwa. Nguvu huwa zinazingatiwa, iwe ni nguvu ya ufahamu, iwe ni nguvu ya kifedha, iwe ni nguvu za kiroho, iwe ni nguvu za kijeshi. Huwa ni kitu kisichoweza kupuuzwa. Na ni wale tu ambao wanafungamanishwa na kumjua Mungu. Watu hawa huwa wanafungamanishwa na nguvu za Mungu. Tunaishi katika nyakati na kizazi cha watu ambao kwa vyovyote vile, mtu aliye mnyonge, mtu aliye dhaifu, ni mtu atakayedumu kuwa dhaifu na mnyonge zaidi na zaidi, na yule aliye na nguvu ndiye atakayeweza kutawala usoni pa nchi. Mungu huyu na akulete wewe karibu naye, nawe ukaone kuwa hodari usoni pa nchi, kuwa hodari mtu atakayetenda matendo makuu. Jambo la nne, kumjua Mungu ni kujitambua wewe mwenyewe. Kumjua Mungu ni kujitambua wewe mwenyewe ni nani na hatima yako ni nini. Kwa nini watu hujikuta wanashughulika na vitu ambavyo si jukumu lao katika maisha, yani they are not their life assignments. Ni pale ambapo wao wenyewe hawajielewi. Kwa nini watu wafanye kazi zinazowafedhehesha? Ni kwa sababu kuna mtu ambaye amewapa utambulisho mwingine na wao wenyewe hawakuwa wanajielewa kuwa ni nani. Kwa nini watu waishi kama watumwa, watu waliouzwa, watu waliomateka? Usipojua kuwa wewe ni nani, huwezi kubeba dhamana za maisha yako vema. Na ni Mungu peke yake anayeweza kudhihirisha na kukufunulia wewe kuwa wewe ni mtu wa namna gani. Mpendwa msikilizaji, kwa kadri mtu anavyokwenda mbali na Mungu zaidi na zaidi, ndivyo mtu huyu anavyopoteza utambulisho wake mwenyewe. Nawe unakuwa ni mtu ambaye ni kivuli tu cha uhalisia wa maisha yako mwenyewe. Unabaki ukiwa kivuli cha mdhihirisho wa maisha yako halisi. Jambo la tano, kumjua Mungu ni kufungulia hazina zilizofichika ndani yako. Hapa namaanisha the unlocking of your potential. Kuna hazina, kuna nguvu, kuna uwezo uliofichika ndani yako. Tazama, mtu aitwaye Sauli mwana wa Kishi alienda akakutana na Samuel. Na kule kukutana na Samuel, Samuel akamwambia, utatoka mahali hapa, utaenda mahala, utapita kaburi la Raheli, utakutana na watu wanaenda katika mlima wa Mungu kuabudu, wanabeba mwanambuzi, wanabeba mikate na kiliba cha divai, watakupa mikate miwili, na utakapoendelea mbele utakutana na kundi la manabii, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine, nawe utatabiri. Sauli hakuwahi kuwaza kama siku moja anaweza kuwahi kuwa nabii. Sauli hakuwahi kuwaza kwamba ndani yake kuna utu mwingine unaoweza ukadhihirishwa ambao yeye hata yeye mwenyewe haujui. Ikiwa kwa Sauli kukutana na Samuel aligeuzwa akawa nabii akitabiri, si zaidi sana kwako wewe ambaye kwa kazi ya msalaba wa Kalvari umeletwa nyakati za agano lenye nguvu kuliko nyakati nyingine zozote, ili ubebe thamani za mwana wa pendo lake, ili maisha yako yabebe ushuhuda wa yale yote yanayoambatana na yeye. Mungu huyu na akugeuze wewe uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine, na yale yote yaliyohifadhiwa ndani yako yapewe mdhihirisho wake sasa, ili wale wanaokuzunguka wasikuone wewe tena, bali wamuone Mungu aliyeweka hatima yako kuwa hatima iliyo dhahiri. Ndivyo ilivyokuwa ndani ya Yusufu, mtu ambaye maisha yake yali experience kila namna ya taabu, lakini ndani yake kulikuwa na uwezo, kulihifadhiwa vipawa, kulihifadhiwa karama, kulihifadhiwa uwezo wa kuponya taifa na mataifa. Naye Farao alipogeuka akauliza baraza lote la mawaziri wake, tupate wapi mtu aliye na hekima ya namna hii, ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Sijaona mtu wa namna hii mahala kwingine kokote. Farao akasema, mtu huyu ni wewe Yusufu. Yusufu alidhihirisha yale yaliyohifadhiwa ndani yake, nayo yakawa mdhihirisho wa utimilifu wa hatima yake. Unamjuaje Mungu vivyo? Hiki ni kipengele cha mwisho cha haya ninayonena nawe siku ya leo. Ili utimize hatima yako, unahitaji kuhifadhiwa na Mungu, na Mungu ndiye anaye kupreserve, kukuhifadhi. Jambo la kwanza, unamjua Mungu kupitia neno lake. Mungu ambaye uwezo wake, maarifa yake hayachunguziki, Namna ya ukuu wake hauwezi kupimika popote. Amechagua kujidhihirisha mwenyewe kupitia neno lake. Tazama jinsi unavyojihusisha na neno la Mungu. Tazama jinsi unavyoisikia sauti yake. Na tazama jinsi unavyoienenda katika hiyo. Ndivyo utakavyoendelea kumjua Mungu zaidi na zaidi. Hakuna namna unaweza kumjua Mungu. Hawezi kukutokea kama jua ling'aalo, hawezi kukutokea kama jabali fulani kubwa. Kama atakutokea katika sura yoyote iliyo ya kukushangaza, bado hujamaliza kumuona, bado hujamaliza kumjua. Utamuonaje ukammaliza Mungu ambaye anasema mbingu ni mahala alikoweka kiti chake cha enzi, na dunia yote ni mahala ambapo ni nyayo za miguu yake tu zinaweza kuwa zimewekwa. Yeye ambaye anasema bonde zote za dunia ziko katika vitanga vya mikono yake. Yeye ambaye uumbaji wote, masayari yote, nyota zote za angani zinashikamanishwa na kukaa pamoja, they consist together kwa nguvu ya neno lake. Mungu huyu huwezi kummaliza. Unaweza kujiuliza kwamba aliliumbaje jua? Maana yake ni kwamba jua ambalo hakuna mwanasayansi yoyote anafikiri kwamba anaweza kuja kukaribia kwenda karibu nalo kwa sababu ya mwako wa moto unaotoka katika jua hilo, ambalo kwa lenyewe katika moto huo haulifanyi kupasuka, limetengenezwa namna gani? Mungu huyu unawezaje kumchunguza? Unamjua kwa kuelewa namna anavyojidhihirisha katika neno lake, namna anavyojidhihirisha kupitia neno lake. Ukiepuka neno lake, umemwepuka Mungu. Pili, unamjuaje Mungu? Kwa kubaki karibu, kwa kukaa karibu na mahala anapopatikana. Hapa ndipo Habakuki ananena katika sura yake ya pili, mimi nitakaa katika mnara wa walinzi nikingoja, ili ningoje nione habari ya yale atakayonieleza. Haleluya! Hapa ni mnara wa walinzi. Kuna watu ambao mara nyingine huwa wanatamani kukimbia waende kwenye mlima ule, na wakimbie waende kwenye jangwa lile, na wakimbie waende kwenye mito ile, na wanaenda ili wafunge. Wengine wanasema wanajifungia kwa miezi kadhaa, mara kadha wa kadha, wala si haba. Nimekutana na kesi za watu ambao walikuwa wako kwenye mfungo, wanafunga kwa siku kadhaa ili wakutane na Mungu. Wakakutana na mashetani waliopagaliwa wakawa kama vichaa. Imegharimu maombi ya watu ambao tumekaa katika mnyororo wa maombi kuwafungua watu hawa. Huwezi kwenda mahala ambako Mungu hapatikani na unafunga, hauna kina cha kumjua katika neno lake, ukadhani utakutana naye. La hasha. Je, wajua hata Yesu Kristo alifunga siku 40? Na siku ya 40 akiwa na njaa, aliyemtokea si Mungu Baba saa hiyo wa kwanza, alimtokea Shetani. Kwa hivyo huwezi kudhani kwamba ukiwa umefunga kwa mpango ule kwamba shetani ndio hata kukaribia. Hapana, inamaanisha kwamba umeenda kwenye anga ambalo yaliyo rohoni yanaweza kudhihirika kwako, na lazima uwe na msingi wa kuyathibitisha yale ya rohoni. Ndipo inapokupasa kukaa karibu na mahala Mungu anapopatikana. Mahali hapa watu wengine wanamwabudu Mungu, wanaimba nyimbo za kumwabudu Mungu, wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu, neno lake linahubiriwa na maombi yanaendelea. Mahali hapo haikupasi kuondoka, kwa sababu hapo Mungu anapatikana. Na jambo la mwisho, unampataje Mungu? Unamjuaje Mungu? Ni kwa kutazama utu wako wa ndani, nawe ukatazame una shauku ya nini hasa. Je, una shauku ya yale ambayo ni mapenzi ya Mungu Au shauku yako ni yale yaliyo makusudi ya shetani? Mungu hawezi kujipinga mwenyewe, na Mungu hawezi kujichanganya mwenyewe. Wakati wowote unapotaka kumfanya malaika wa Mungu ayapige yale ambayo Mungu ameyabariki, wewe umegeuka kuwa Balaamu. Balaamu ndiye aliyeenda katika mission ya kuhakikisha kwamba anawalaani wale ambao Mungu amewabariki. Na Mungu alikamata kinywa chake akimwambia, hawa nimewabariki mimi, wewe huwezi kuwalaani. Tazama ndani yako, wewe unayefurahia kuona damu imemwagika, ujue ya kwamba hicho sio kipawa kilichotoka kwa Mungu. Tazama ndani yako, kwa nini unafurahi unapoona watu wanalia? Ujue moyo wako umepotoka. Wewe anza kulia kwamba Mungu akugeuze ili uyaone mambo kwa jicho la Mungu. Tazama ndani yako, kwa nini ndani yako hata ukiwa navyo tele huwezi kuwa baraka na huwezi kuwa msaada kwa mwingine awaye yote? Wewe ujue ya kwamba unachokitafuta kinakusukuma kwenda kwa shetani zaidi kuliko kwenda kwa Mungu aliye majawabu ya hatima yako. Chunguza utu wako wa ndani. Moja ya siku amekuja huyu mama ofisini kwa ushauri na maombezi. Amemleta kijana wake ambaye anaongea jinsi alivyo na matatizo mengi nyumbani. Amemleta huyu kijana, ni mjukuu wake, ni kijana wa kiume na ni mjukuu wa huyu mama. Na anaeleza huyu mtoto simuelewi. Na za ile nikiwa nimekaa pale, Roho wa Mungu akanambia muulize kama anafurahia pale anapoona mambo mabaya yanawapata watu. Ninapomuuliza naye akasema ndiyo, na akatoa mfano wa mambo mawili ambayo wakati wowote akiona kitu kama ajali, watu wamekufa, damu imemwagika, kuna furaha inakuja ndani yake, na anashindwa kuelewa ni kwa nini watu wakiwa wanalia yeye anacheka, anafurahi. Nikamwambia kinacho operate ndani yako sio roho inayokusukuma kwenye mapenzi ya Mungu. Roho hiyo ikifika mahala ambapo ikiona matukio hayatokei yaliyo mabaya, itakusukuma wewe kuyatengeneza ili yatokee kwa watu wengine. Unamjuaje Mungu? Ni kwa kuuhoji moyo wako. Ndivyo ambavyo mtunga Zaburi amenena tena na tena, E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Kwa nini anaiambia? Ni nafsi yake, hatafakari, anaiambia kwa kinywa chake. Ni kwa sababu nafsi hii ndani yake inajaribiwa kuanza kutafuta yale yasiyokuwa ya Mungu. Na anasema kwamba yeye ndiye aliyekusamehe maovu yako yote, akakuponya magonjwa yako yote, akaukomboa uhai wako na nguvu za kaburi, akaurejeza ujana wako kama tai, naye amekushibisha kinywa chako kwa yaliyo mema. Analazimika kuihubiria nafsi yake mwenyewe, akiielekeza iende ikamhimidi Bwana, kwa sababu nafsi hii inavutwa na kusukumwa na yaliyo mengi. Unataka kumjua Mungu? Chunguza utu wako wa ndani na uambie kwamba tangu leo hii nageuka, nabeba shauku ya kumwandama na kumtafuta Mungu. Hiyo tu itakuwa sababu ya Mungu kuingilia kati maisha yako. Mungu yule yule aliyemwita Ibrahimu akiwa na miaka 75 akageuza hatima yake, ageuze hatima yako. Mungu yule yule aliyemtetea Yusufu akampa hatima ya kuonewa fahari, ageuze hatima yako. Mungu yule yule aliyemwondoa Musa katika jangwa la Midian akamleta mbele ya Farao kwa ukombozi wa taifa, awe Mungu atakayekuamini kwa dhamana za taifa na mataifa. Mungu yule yule aliyemtetea Daudi na mkono wa adui wa nyumbani mwake, na mkono wa simba na dubu, na mkono wa Goliati, na mkuki na fumo la Sauli mfalme, Na awe ndiye Mungu atakayekuwa mtetezi wako. Mungu yule yule aliyepigana vita zote hatari ambazo zingeameza maisha ya Paulo, naye anafika mahala pa kukataa kumezwa na hayo mpaka aitimize hatima yake. Akanena na kusema, mwendo nimeumaliza sasa, imani nimeilinda, vita vizuri vya imani nimevipiga, nami sasa niko tayari kumiminwa, niko tayari. Paulo hakukubali kuondolewa kwenye shauri la Mungu wakati akiwa hayuko tayari. Hili na liwe ndilo fungu lako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kama wewe hujampa Yesu Kristo maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa yako ya thamani. Fungua moyo wako vivyo, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami kwa kusema, E Bwana Yesu, nageuka leo hali nikifungua moyo wangu. Tawala wewe roho, nafsi na mwili wangu. Naomba unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Unifanye kuwa wako milele kwa kunipa Roho wako ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Tazamia ulinzi wa Mungu mara ninapokuwa nikiomba maombi ya hitimisho. Kumbuka, kwa kila mmoja unayenisikiliza kupitia Praise Power Radio, unaweza kupata sauti ile ile ya Mungu itakayokupa siri, mafunuo na makusudi ya Mungu kupitia ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook na Hebron Media kwa YouTube. Wewe ambaye ungetamani kufika Mji wa Bwana, nami natazamia kukutana nawe uso kwa uso siku ya kesho kutwa Jumapili saa 3 asubuhi. Tafadhali tupigie au tutumie ujumbe, nasi tutakuhudumia kupitia namba zifuatazo: 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Namba ya pili 0715 24 20 24. Hii ni 0715 24 20 24. Namba ya mwisho ni 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Mji wa Bwana tuko Mbezi kwa Msuguri, nami nina hakika kabisa wema wa Mungu hautaepuka maisha yako pale tu unapoweka nyayo zako mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano na tuombe. Jehova Mungu, nakusihi kazi ya msalaba na ipate ijara yake kwa ajili ya msikilizaji huyu. Mpe kulindwa, mpe kuhifadhiwa, mpe kuyaona ya wema wako wa milele, mpe kukujua wewe vema, mpe kuandama kwa hatua za hakika anapokungojea, ili maisha yake yapewe neema ya kukutukuza wewe daima. Mungu wangu na mwamba wangu, ndiwe uliyempa ushuhuda wa kutamaniwa Ibrahimu katika umri wa miaka 75. Ndiwe uliyeyatetea maisha ya Daudi mahala alipotengwa na wema katika nyumba ya baba yake, mahala alipotengwa kwa kila namna ya nguvu za majeshi ya Sauli, mahala alipopambana na adui walioepukwa na wote.
Msikie nawe ukapigane ukayahifadhi maisha ya msikilizaji huyu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wewe uliyempa ushuhuda Paulo mtume, naye akanena, mwendo nimeumaliza, vita nimevipiga, naam, na sasa niko tayari. Mungu mwenye enzi, yale yote ya mauti ambayo hayuko tayari umuokoe nayo, yale yote ya giza ambayo hayuko tayari umtenge nayo, yale yote ya mtego ambayo hayuko tayari kuyaendea atengwe nayo, yale yote ya kuandamwa na adui asiyoweza kukabiliana nao umtenge nayo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mpe kuishi akiwa amehifadhiwa ili aitimize hatima yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.